Zika kidogo katika baadhi ya taarifa ambazo tulizonazo, lakini ni kwamba muungano wa vyama vya ushirika Pwani umeitaka serikali kuwashirikisha katika harakati za kufufua vitega uchumi vya Pwani ikiwemo utalii na uchumi wa bahari na maziwa. Wakizungumza kisiwani Mombasa walipoandaa matembezi ya kutoa hamasisho kuhusu vyama vya ushirika, muungano huo umetaka Wakenya kuweka akiba na kuwekeza licha ya pandashuka za kiuchumi. Francis Mtalaki anaarifu.
Ni mamia ya vyama vya ushirika na wanachama wake wakiwa katika matembezi ya kutoa hamasisho kuhusu umuhimu wa vyama vya ushirika nchini na mchango wao kwa kukuza uchumi wa taifa, ambapo serikali imeshauriwa kuwahusisha katika kufufua vitega uchumi. Baadhi ya vitega uchumi na miradi ya serikali ni kufufuliwa kwa utalii, sekta ya uchumi wa bahari na maziwa, pamoja na mradi wa ujenzi wa nyumba katika kaunti 6 za Pwani.
Housing is a problem in the whole of our cities, and especially by extension Mombasa County. You realize that the number of housing that is needed there for rentals is low. And that is why even most of the SACCOs, we know that 80% of those that have acquired properties by extension houses, they have gotten them through the savings and also through loans from the SACCOs. Therefore, this is also an opportunity for the SACCO members to make sure that with the levy that is coming in, that will also help them to acquire houses.
County government lazima ishughulikie ama ichangie kuboresha kwa vyama vya ushirika, na pia ndio njia rahisi sana ya kuweza kufikia wanachama mashinani, ile tunaitanga financial deepening na financial inclusion,
Waliandaa matembezi kutoka maeneo ya Backstand, kitovu cha kisiwa cha Mombasa, kuelekea kivuko cha Nyali hadi katika maeneo ya maonyesho ya kilimo Mombasa. Wakuu wa vyama vya ushirika Pwani wametaka Wakenya kukaza kamba zaidi na kuwekeza kwa kuweka akiba licha ya hali ngumu ya kiuchumi.
We have always advised them at this juncture, try to use what is so important for you, and so that you can be able to still continue saving. When you are taking your loans, make sure that the loans that you are taking, gear them towards development. And if not necessary, then you take only the loans that are very essential, and that is, you talk of school fees and any other development that is there.
Ya kuweza kuwekeza. Na wanachama mahali penye wako na akiba kubwa sana ni kwa cooperative. So mwito wangu ni tunavyoendelea kupata uchumi, unaanza kupata changamoto, jinsi mzuri sana ya kujitegemea hapo mbeleni, siku za usoni, ni kuweza kukuwa na akiba yenye itakutosha. Wenye wako kwa makazi wahakikishe wanatumia uwekezaji ama savings kama njia ya kujipanga, ili hata kama watakuwa wametoka kazini watakuwa na akiba yenye itawafanya ama itawasaidia kuweza kuboresha maisha yao ya baadaye.
Vyama vya ushirika vinasherehekea miaka 101 ya kuwepo na mchango wao katika kuboresha maisha katika jamii. Francis Mtalaki, Runinga Citizen.